Kuwa tukubaliane, tuwalete kona zote, tuwaweke pamoja. Tumewaleta kona zote na mchongo umeitika.
Twende masoko, twende masoko.
Hii ni Masoko Cup 2023. Bado safari inaendelea.
Wapi tena masoko? Umo ndani ndani, ndo tunakuja hivyo.
Sasa mji mzima umechangamka, kila mtu anazungumzia Masoko Cup 2023.
Masoko,
Tunakichapa mwanzo mwisho swali.
Bungi itapigwa, wababe wanachuana kuzisaka milioni 7 kwa mshindi wa kwanza, milioni 5 kwa mshindi wa pili, mashabiki bora, mchezaji bora, mfungaji bora na mbwembwe nyingine kibao. Walete kona zote, tukutane uwanjani.
masoko, twende masoko.
Kila mtu Masoko Cup 2023.
Soko Cup 2023 leo tuko pande za Midizini. Hawa jamaa wameingia fainali ya Masoko Cup 2023 na tutakigonga na washikaji zetu wanaitwa Mabibo Kinesi Jumapili. Sasa ambacho mimi nakifanya sasa hivi nimekuja kitengo cha samaki. Unajua Midizini ni mtaa fulani hivyo Manzese. Sasa kila mtu hapa sasa hivi ana spirit ya kwamba yeye ni bingwa wa Masoko Cup 2023. Ngoja nianze na Mwalimu hapa. Mambo vipi?
Poa vipi kaka?
Shwari.
Kama kawaida.
Zime hii tuizime kwanza. Hii tuizime. Hii inapiga singeli eh? Mambo yanaendaje?
Kama kawaida.
Bana, tukitoka kwenye milioni 7 tunakuja milioni 5 au tunabaki wapi?
Tunabaki kwenye milioni 7, si milioni 5 hatuitaki. Sisi tunachukua milioni 7.
Unajua nyewe nilikuwa timu ya mwisho kabisa kuingia kwenye Masoko Cup.
Sisi ndio wa mwisho na sisi ndio wa kwanza kuchukua kombe.
Hamasa ikoje?
Hamasa yetu si kama kawaida, kama slogan yetu kama tunavyosema, sisi hatupoi.
Hatupoi.
Midizini hatupoi. Sisi kama kawaida tunachukua ndoo kama kawaida yetu.
Unajua mmewashangaza timu 20, masoko 20 Dar es Salaam.
Alafu wao ndio walikuwa wanasema sisi sio soko, sisi kigenge. Lakini sisi kigenge tumewaonyesha uwezo wetu.
Genge.
Sisi mwanzo mwisho. Ila magenge sio soko, ila sisi tumewaonyesha wenye masoko makubwa kina Ilala, si Temeke, si nani, si nani. Wote sisi wanatujua.
Bana hapa unauza nini hapa?
Mimi nauza fishi samaki hawapo hapo.
Wanaitwaje kibua?
Kibua hawapo.
Kibua ndo hichi eh?
Ndio iko hapo kibua.
Kama fungu shingapi hapo natembea?
2 3,000 ndio tunapotembea.
Usio. Bana baridi. Naona cover nini Young Africans na nini wananchi.
Kama kawaida tupoi. Hatupoi sisi.
Basi poa. Bingwa anaendelea kupiga story tena kitani. Bana niko maskani ya Midizini right now. Na hapa nataka nikwambie hapa ndo headquarter ya samaki kwa upande wa Midizini. Padogo lakini washikaji wamehamasika vizuri na wanasema wao ndio washindi wa Masoko Cup mwaka huu 2023. Maalim vipi?
Bwana vipi?
Shwari.
Shwari.
Tunauza nini she?
Nauza samaki wana.
Hao samaki wanaitwaje hapa?
Hao vibua.
Ndio vibua. Hebu niambie kuhusiana na Masoko Cup.
Masoko Cup manze, sisi ndio mabingwa hapa Midizini.
Imeisha.
Imeisha hiyo.
Haihitaji story nyingine.
Hitaji story nyingine mzee.
Kiburi unakitoa wapi kaka?
Eh?
Kiburi unakitoa wapi?
Na timu yetu yenyewe baba, timu yetu iko vizuri.
Timu iko vizuri.
Haya, napambana vizuri. Haya.
Bana, mshikaji wangu Kimu alikuwa aamini kwamba hapa ndo wanatoka samaki wa Midizini na kila kitu kimekaa sawa. Sasa hao ni washiriki wa Masoko Cup na pengine ndo washindi wa Masoko Cup. Kuna Rasta aliniambia ngoja wakati anahudumia mimi nipige naye story bana. Rasta ameniambia milioni 7 lazima ije. Rasta, endelea kuhudumia, mimi tupige story ehe.
Leta habari. Sisi la msingi hapa kwanza nataka milioni 7 ingie hapa Midizini kwa championi.
Mama anamuuzia shilingi ngapi ngapi?
Fungu 2000.
Fungu 2000 eh? Okay, kwa hiyo akichukua mafungu matatu elfu ngapi?
6,000 6,000.
Kumbe bwana unakumbuka. Ehe, mniambie, unaambiaje Mabibo?
Mabibo watoto wadogo tunawakalisha.
Mapema.
Mapema tunawakalisha mabibo. Si shida yetu milioni 7 ifike hapa.
Milioni na lazima ije.
7 ifike hapa. Lazima ije vovote ilivyo.
Mtatumia ile ile ndumba ya juzi ile ya kubadilisha mchongo.
Vovote ilivyo. Vovote ilivyo wakwetu wale. Hawatoki.
Kwani juzi ilitokeaje?
Wametudharau, wamesema tunacheza na genge. Sasa genge nataka tuwaoneshe. Sisi genge letu nataka lifanye vizuri. Wajue kweli kama genge linafanya vizuri.
Dakika 2 za mwisho mkabinua.
Wenyewe wanalia, wanatoka pale wanalia. Wakamwambia hapa ndo Manzese. Karibuni Midizini.
Bana ile kitu sikuamini unajua ile.
Kazi iendelee.
Ndio vile vile.
Ile ilikuwaje? Kwani ile inaitwaje?
Nimekwambia simekuja kituo cha redio, nimekwambia kiongozi. Si hatupoi Midizini. Mambo kama unavyoona samaki kibao kila kitu.
Unajua story kwa mtu ambaye hajui story kwamba ilipigwa dakika 90 1-0.
Ya 1-0 dakika 2 sekunde 5 tumepata bao na tumepita kupitia penati kwa nguvu kabisa.
Ikaongezwa dakika 2. Bana, hii kimedicine tunaihitaji.
Sisi hatupoi. Midizini hatari. Stori zote zipo hapa.
Wala sio genge.
Hii sio genge.
Wataita soko wenyewe.
Bana, njoo huku bana. Kibua ndimu ananiambia hawa washikaji wanapiga sana, ni aje? Ngoja tuongee na mama. Mama, habari?
Salama, niko poa kabisa.
Uko poa? Fungu la bure shingapi hapa?
Fungu la bure 250, 500 hadi 600.
Kwa hiyo fungu la bure ya 200 500.
Ehe, Mama Eva.
Wakuita mama nani? Ah, Mama Eva. Alafu mimi naitwa Evans.
Eh. Ah, kumbe haya.
Sema sasa Evans wa kike.
Ehe, mi Mama Eva.
Itabidi tuongee vizuri.
Ehe.
Sasa mama, hapo unauza biashara yako, unafanya biashara gani hapa?
Eh. Mi matembele, spinachi, kila kitu, mboga za majani.
Juzi nilikuona umefurahi sana, vijana wamekuja wanapiga.
Nimefurahi sana maana walitudharau, wanasema hili soko ni genge. Kwa hiyo genge limekuwa soko. Kwa hiyo sasa soko chini, genge juu, kama wanavyosema mjusi juu ya gogo. Upo hapo.
Niko, nipo.
Ehe, lingine naomba tujengee soko hili liwe soko, sio
Heshima ishakuja kwenye Masoko Cup, kwa hiyo walijenge liwe soko.
na hilo nashukuru sana, yaani liwe soko sio genge kama wanavyotudharau masoko mengine, na hili liwe soko.
Wewe unawapiga marufuku vijana wa mabibu hapo.
Tena watakula hata wiki, watakula wiki 7, wiki hiyo wiki
Goli 7. Wanapigwa wiki. Kiburi unakitumia, umeangalia nini? Kuna nasikia huu mtaa kidogo umechangamka kwenye sayansi.
sana sana, umechangamka sana.
Kwa hiyo lazima 7.
7 hiyo.
Hauna huruma.
Ah, huruma itokuwepo siku hiyo, siku hiyo huruma hamna.
Huyu ndo Mama Eva bana, amesema watu wanakula 7.
Mama Eva la 7 siku hiyo,
Wewe mama wa mabibi unawaambiaje? Wasije.
yaani siku hiyo watakaa pembeni,
Waje lakini
waje lakini kwa huzuni zao.
Mama Eva kantisha, mimi naondoka. Mimi bana ngoja niondoke.
Kidogo hapa.
Mali vipi? Nishakusahau, mambo vipi?
Swali hali ipi?
Unajua mfupi kama mimi, kwa hiyo tuna
Mimi ndio winga hatari wa Manchester United ambaye nimestaafu mpira sasa hivi.
winga.
Winga Tereza na wote Bakari Chatu Selemani.
Wanakuita nani? Bakari Chatu Sele.
Selemani.
Hiyo Chatu ni jina kabisa.
Yaani jina kabisa ambalo limetambulika Manchester yote hii.
Chatu.
Hata Mgulani huko wananijua sana.
Chatu mtu mbaya. Bana Chatu, hebu tusimulie juzi ilitokea nini?
Wewe acha tu. Wao walishatusema kwamba sisi hapa ndio wauza genge. Wakaja Ilala robo finali. Tukasema nyinyi wauza ndimu, sisi wauza genge, lakini mtaona cha moto dakika 90. Kilichotokea wamelala chali, wamekuja wauza viatu wale vibovu ile. Wakatuambia hivi hivi. Sisi tukasema nyinyi kuuza viatu na mpira wapi na wapi? Sisi ndio wana Midizini bwana.
Wanauza njumu.
Wanauza njumu wale. Njumu zenyewe pale zimekatikia pale pale. Wamelala chali kabisa pale. Na mimi mwenyewe nikasemaje, wenye roho nyepesi walitoka. Lakini sisi kwa sababu wachezaji wa kongwe wa zamani tulibaki pale, tukaja matokeo dakika bado
Basi tunaingia finali sasa.
tumeshaingia.
Ehe.
Wale pale wauza mapea si wale pale waingie tu pale, lakini wajui cha moto milioni 7 inaingia hapa.
Milioni 7 inakuja. Mabibu. Bana, nyinyi mlikuwa mwisho kuingia lakini ndo wa kwanza kuchukua kombe.
Wa mwisho na wa kwanza kuchukua kombe.
Bana mkuu, bana Chatu, mimi nakushukuru bana.
Mimi ndio winga Tereza bwana, wote tuko pamoja.
Jumapili tuko pale. Waambie wazee wenzio.
Nasemaje? Jumapili wote tushirikiane pale, asibaki mtu mwenye kuuza ndizi, mchicha, wote twende kule.
Burudani lazima ipigwe pale.
Hamna shida.
Burudani lazima ipigwe pale. Sasa hapa bana, ngoja tuingie kwenye samaki wetu hapa bana.
Hapo kwanza kwa samaki wetu kidogo.
Maalim Mzee Maupa bana.
Maupa hapo, maupa.
Mzee Maupa ndo alisababisha ile mambo Mzee Maupa.
Naam.
Mzee Maupa.
Naam, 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 naam.
Ah, Mzee Maupa salama.
Rabeka salama.
Rabeka.
Naam.
Bana, juzi tumeona kibao kimegeuka, wakasema hili genge na nini, lakini kibao kimegeuka.
Wacha tutake radhi. Yaani sio kibao kimegeuka. Midizini tunaweza. Tuna vijana bora, tuna viongozi bora, tuna lishe bora kama unavyoona ndizi, tunapata kitoka kama hivi.
Huyu ndo kitoga huyu.
So kila kitu hiyo huwezi kupata matatizo. Kwanza ni tiba.
Tofauti na viatu.
Ah, sasa viatu anakula mtu. Sasa tukisema leo mheshimiwa, kila mtu ana biashara yake, wewe utakula viatu.
Kila mtu ana biashara yake.
Yeye atakula viatu, sasa wewe utakula viatu mwandishi. Lazima ule ndizi, ule samaki na ugali nini.
Umejipangaje kwa ajili ya finali?
Midizini mabingwa.
Imeisha hii.
Ai, maisha hii. Imeisha.
Kwani juzi ilitokea nini? Unajua bado sijapata swali. Yaani swali linakuja dakika 2 mkapindua penalti mkaondoka zenu.
Yaani ubora wa timu yetu tushawaambia.
Wamejitahidi sana maana wamefika hadi kwenye penalty. Lakini kwa wanaisha tu dakika 90 sisi tunamaliza game.
Bana mimi nikushukuru bana, mimi ndo naondoka hivi taratibu.
Nasemaje? Karibuni Midizini, Midizini bingwa. Muandae kabisa kombe letu mtugee mapema. Mapema sana.
Mapema.
Mapema mno. Ikiwezekana hata leo kama mmekuja na mtugee kabisa. Yaani hata leo kama mmekuja na kombe letu milioni yetu ngapi mtugee kabisa, sisi mabingwa. Haipingwi.
Haipingwi.
Sheria.
Bana sheria. Mzee kasema sheria hiyo. Mimi ngoja nitoke zangu taratibu tu hapa, niko na washikaji zangu kabichi nini nyanya, uduvi mwingi. Ngoja tuone sheria inavyoenda bana. Masoko Cup 2023. Ngoja tuongee na mwalimu hapa. Bana mkuu.
Ndio kiongozi.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Bana wewe ndo mkataji hapa.
Mimi ndo mkataji, mimi ndo kiongozi wa soko, mimi ndo mweka hazina wa soko la Midizini.
Bana kwa hiyo zile michango yote nini lazima ujue hesabu.
Mimi ndo mtunza kinachopatikana hapa.
Soko lako limekuwa maarufu sana Dar es Salaam.
Hata mtoto anaanza mdogo baadaye anakuwa mkubwa kutokana na mwenendo wake anavyoenda. Ndio.
Hebu tuambie finali imejipangaje? Mweka hazina, mfuko unasemaje?
Sisi finali tuko vizuri. Tuko vizuri sana kama nilivyoambia mabibu wakubwa zetu na waheshimu wale wakubwa kuliko sisi, lakini kwa hili kidogo watusamee. Si tuna njaa kiongozi, tuna njaa.
Ukubwa upo lakini kidogo watusamee.
Wakubwa zetu tunawaheshimu sana mabibo, wakubwa wetu. Lakini kwa hili tunalogombania watusamee kidogo.
Lazima lije.
Tunahitaji mkubwa sana.
Milioni 7 lazima itue kwa mweka hazina hapo.
Lazima itue kwenye maturubai ya kuning'inia haya. Hatuna kipaa sisi hapa, hatuna bati, hatuna chochote kwa unavyoona.
Lazima itue kwenye genge.
Lazima itue kwenye genge. Yaani chula anambeba tembo chula.
Au sio?
Yeah.
Chula anambeba nani?
Tembo.
Bana story inaendelea, Chula anambeba tembo kama kawaida.
Bana, da mambo mengine mengi sana.
Dogo linakuwa kubwa.
Ngoja nimfuate mwanangu wa Arsenali huyu. Mwanangu wa Arsenali, mambo vipi?
Safi kwema?
Shwari.
Ah, shwari sijui.
Bana juzi nilikuwa naona vibe.
Ah, sio mchezo.
Vibe ilitoka wapi ile?
Ah, ile vibe yani kwanza nakwambiaje mjomba? Yaani sisi hapa dakika 90 sio kuisha mpira, ushaelewa? Si mpaka kipindi cha yani dakika 90 mpira umeisha na dakika 2 zile sisi tumerudisha goli, msikia mjomba? Kwa hiyo sisi tunaambia mabibo hivi, yani imeisha kama haijaisha. Dakika 90 sisi kwetu yani kama kipindi cha pili. Kwa hiyo wao watamu bado watamu, hatuwezi, sisi tumejiandaa. Ushaelewa mjomba? Sisi wale pale wanakufa kipindi cha pili dakika 70 tu. Dakika 70 pale watu sisi tushawaua mapema.
Wewe umeonea wapi?
Ushaelewa? Mimi nakwambiaje mjomba? Dakika 70 utakuja kuniambia dakika 70 sisi tushamaliza kabisa. Sasa hatutaki penalti wala nini. Sisi tunamaliza dakika 70 tu. Dakika 70 sisi tushamaliza mjomba.
Kwa hiyo tuseme kwa msimu huu Midizini pekee ndo inakupa furaha, lakini Arsenal vipi?
Mjomba, kuhusu Arsenal, Arsenal tumejipanga, ushaelewa? Sisi tuangalie mwakani, ushaelewa? Tuangalie msimu ujao. Arsenal tumejipanga.
Lakini inakuja milioni 7.
Ah, milioni 7 lazima inatua hapa hapa, milioni 7 inatua hapa hapa. Na mwakani yani sijui tunaomba muongeze dau. Tuna hakika tunafanyaje? Tunachukua.
Kama milioni ngapi hivi?
Tunataka mweke hata milioni 10, 15, ushaelewa? Lakini milioni 7 hizo hapo, yani hao tupu. Kwanza jiangalie mjomba, masoko yote makubwa tumewatoa. Angalia Ilala tumewatoa, sijui Karume tumewatoa. Hasa hao ni nani? Hao mabibo ni nani kabisa? Hao bado wadogo kwetu sisi. Japokuwa analiona soko letu ni dogo, ila ni kubwa kabisa, ushaelewa?
Ni noma.
Ilala wapi Karume, lakini wote sisi soko letu hili wanaliona dogo lakini ni kubwa zaidi. Ushaelewa?
Wewe unauza nini hapa?
Mjomba, haya mimi nauza machenza, ushaelewa? Haya machenza natoa kwao kule kule, ushaelewa?
Machenza.
Natoa kwao kule kule naita hapa.
Hapo unaleta hapa.
Uone kabisa nayauza.
Unayauza.
Afu ndio sisi tuna hela, ushaelewa?
Wewe muuzaji.
Sasa mjomba hapo, so unaposema muuzaji, mimi nafanya biashara siuzi mjomba, ushaelewa?
Machenza. Wewe mfanya biashara machenza.
Mimi nafanya biashara ya machenza.
Basi haina noma ndugu yangu.
Ila wape taarifa.
Waambie wanakusikiliza hapo, waambie.
Wape taarifa. Oya mabibo, mabibo mmeakanyaga. Mabibo mmeakanyaga. Sisi kabla ya dakika 90 tushamaliza mpira mapema. Si mpira tumeangalia huku, tunauangalia huku huku kabisa. Huku kusokoni kwetu. Ushaelewa? Tukifika kule tuna matokeo sisi. Nyinyi dakika 90 hazifiki mshaisha mabibo. Yaani nyinyi tunataka mshaisha, mmeisha kabisa.
Washaisha mabibo.
Bana, mtu ambaye anatoa nguvu na kuipa kiburi ili soko. Niko na mwenyekiti hapa,
Mzee wangu ambaye juzi bana alikimbia sana, mzee wewe mwepesi sana.
Ya.
Watu walikuwa wanashangaa umepita pitaje pale.
Kama nilivyokuambia, mpira una wenyewe, mpira una njia zake.
Hata akiwa na kilo 300 kwenye mpira, kama anaujua anaujua tu.
Ukaenda ukawafuata kwambia mlisema nyie genge na nini.
Ya.
Juzi ilitokea nini au ndo sayansi?
Sio sayansi, mpira una njia zake, mpira kuna kuujua na mazoezi. Niliwaambia juzi, alikuja jamaa kutuoja hapa, niliwaambia timu nimeacha Morogoro inakuja kwa mguu. Sawa bwana.
Timu
Nimeiacha Morogoro inakuja kwa mguu. Ni mazoezi tosha.
wewe leo iko wapi timu?
Leo nimeiacha na iko Chalinze.
Timu iko Chalinze.
Ya.
Inakuja na mguu pia.
Ipo mazoezini hapa.
Kwa hiyo lazima mtu akisajiliwa hapo aje na mguu.
Nakuja na gari, lakini mazoezi yetu kwanza uwe na uzoefu wa kutembea kwa mguu. Manake mazoezi ya kutembea kwa mguu ndio mazoezi tosha kabisa mpira.
Au sio? Hebu tuambie kuelekea fainali unatuambia nini? Watanzania wamekuwa ni mashabiki sana Midizini, wanapenda vibe, the way mnashangilia na nini.
Yani nasema fainali watu waje wawe wengi.
Fainali Jumapili.
Ivan. Waje wengi wengi waangalie soka. Sasa tumeingia tunaojua. Nafikiri siku ya kwanza kabisa tunachukua fomu, tunatuletea fomu. Nikwambia sisi wa mwisho, wa kwanza ya.
Kuingia kumaliza.
Sasa ndio matokeo ndio tunakuja nayo hiyo siku ya fainali tunachukua kombe.
Na uhakika ni kwamba lazima mshinde.
Yaani hilo hakuna maombi, hakuna majadiliano, kushinda lazima. Na ujumbe wetu sisi mkubwa, tunataka serikali ifidie nyumba hapa, ijenge soko, maana hapa ndio chuo cha biashara, hapa chuo cha mpira, hapa chuo cha ngumi. Kwa hiyo soko tunataka tujengewe liwe kubwa, sio soko kijisoko kinachoitwa genge, hatutaki. Sisi tutengenezewe soko ambalo linakuuza vyakula na mboga mboga, tutengenezewe soko hapa hapa tupakane, wanetu wale wasikimbie huko wakakabe, wale wa machinga tuwe nao.
Nafikiri kwenye hotuba yako, kwa sababu mwenyekiti utapata nafasi siku ya fainali, utamwambia mgeni rasmi pale kwamba bana wewe nataka
Ndio kabisa na kabisa. Na ujumbe huu nataka ufike kwa mama, ufike kwa mama, manake mama ndio mtu wetu kinara, atuone, atuonee huruma. Kuitwa tena genge Midizini ndio chanzo cha Dar es Salaam hapa.
wewe lazima soko liwepo.
Soko lazima liwepo.
Basi mimi kabla sijamaliza nikushukuru sana kwa kuingiza timu na nyie ndo mabingwa.
Uwe ndio
Umeniambia nyie ndo mabingwa.
kabisa kabisa.
Basi shukrani sana.
Asante.
Ngoja nimalize na mweka hazina. No, katibu. Huyu ni katibu wa soko ameniambia yeye ndo mchezeshaji wa kila kitu.
Ndivyo ilivyo. Wizara zozote zinafanya vizuri kwa sababu ya makatibu wakuu, kwa sababu mimi nimechukua hiki cheo na ndiyo mambo yote mnaona yanatokea Midizini.
Bana katibu, umekuwa unajidadavua sana. Huwa unasubiri mpaka mechi iishe na unatufuata unatuambia bana niliwaambia jana na leo imetokea. Hebu tuambie finali.
Mimi fainali sina mengi sana, lakini zaidi watu waje waangalie mpira. Mpira unacheza Midizini, na kama walivyokuambia Ilala kwamba wale wanakuja kuchukua biashara kwetu, lakini walichokifanya umekiona. Haya, tumekwenda Karume, walichokifanya umeona. Kwa hiyo mimi nawaambia watu wa Midizini waje waone mpira, lakini kubwa ambalo mimi naliona liko mbele yetu, na huu ujumbe umfikie Mheshimiwa Komba, Hashim Komba, DC wa wilaya ya Ubungo, ametufanyia mambo makubwa na nadhani atatufanyia mambo makubwa. Mwenyezi Mungu ampe nguvu zaidi na ujasiri. Alishakuja akatupa mkono, alitupa 200,000 kwenye mashindano haya, na kesho kutwa tu amepanga kuja tena kutupa pongezi juu ya hapa tulipofikia, na sisi hatutamwangusha, lakini ombi letu akae na mama amwambie wale watu wameniomba, na sisi tunaamini kupitia kwake. Ni kijana mwenye nguvu, anafanya kazi na kaletwa kwa sababu ya wana wa Ubungo. Wa wana wa Ubungo ameletwa Komba atufanyie kazi. Kwa kweli sisi tunamuomba atufanyie kazi ile ambayo anaifanya sasa hivi.
Wewe unataka afanyeje?
Ni soko tu, hatuna jambo lingine. Kwa kupitia kwake, akimwendea mama kwa ushupavu wake, tunaamini soko Midizini litakuwepo.
Bana mimi nikushukuru sana na nafikiri fainali Jumapili tutakuwa wote, na leo michezo na Magic inarukia hapa hapa.
Asante sana. Mimi nawashukuru, karibu kwenye kipindi hiki cha michezo, lakini nimuombe vile vile Mheshimiwa Hashim Komba kwenye mchezo asikose, atuvalishe medali, kwa sababu yeye alituahidi na sisi tunamwahidi atuvalishe medali.
Lazima awepo. Aje afanye nini? Wamemaliza bana kutoka Midizini. Tuna dakika chache kumaliza hapa. Minute Evans na tu niko hapa. Yes, naambiwa hapa taarifa kwamba bana mulika kote, mulika kote. Kuna genge, kuna wanangu hapa.
Wanangu siwezi kuacha wanangu. Niaje?
Oya, kama kawaida inakuwaje?
Shwari.
Shwari kabisa.
Hii inapigwaje hii? Hii inaitwaje? Hii kazi inafanyika hapa inaitwaje?
Hii baba, hii inaitwa njegele hii baba.
Kwa inachambuliwa.
Hii inachambuliwa hii mama.
Tunaweka mali sokoni.
Ya, watu wanakuja kuchukua nyumbani safi kabisa.
Bunda tunaingiza, tunaendelea na maisha.
Tunaendelea na maisha.
Bwana, juzi mlifanya kitu cha ajabu jue.
Sisi bwana ndo kawaida yetu kwa sababu kwanza tunaamini timu yetu na kila mtu anajua kwamba Midizini kombe tunabeba. Yani kwamba hao mabibo salamu wazipate kwamba wameakanyaga, wao wasubiri tu kuzikwa.
Na timu imekuwa na heshima, jiji zima lazungumzia Midizini.
Midizini lazima waizungumzie kwa sababu gari lishawaka na alizimi tena.
Wewe finali vipi? Mnachagua milioni 5 au 7?
Sisi hatutaki milioni 5, sisi tunataka 7 na nyingine watatuongezea kwa pila litakaopigwa hapo.
Yaani napigwa mpira mpaka tunaongeza hela.
Yaani hapo pila biliani, waambie mabibo wajiandae. Tuna wenyewe wanajua saa hizi. Mimi nimetoka huko wanajua mabibo.
Au unataka kufa usnitch kidogo.
Kwa sababu si kule tunafanya shughuli zetu kule na hapa ni safi, lakini tushawapa taarifa kwamba hawatoki.
Masoko Cup imebadilisha nini kwenye soko lako?
Sisi tunashukuru kwanza, tuwashukuru Channel 10 na wadhamini kwa sababu kwanza kuna vijana wadogo zetu wako mtaani. Tunaona kama wanapata ajira na mpira siku hizi ni ajira. Kwa hiyo tunashukuru sana, ikiwezekana watuletee mashindano mengine zaidi ya haya.
Au sio? Bwana mwalimu unaitwaje?
Au jina umesahau anko? Jina kasahau anko.
Sema sio kesi.
Sawa, sio kesi. Ngoja nimalize na mkuu. Vipi?
Baridi inakuwaje?
Shwari.
Shwari kama kawaida.
Mimi nataka uniambie jambo moja tu. Sisi ni mabingwa au sio mabingwa?
Sisi mabingwa Midizini.
Tumemaliza.
Haina.
Story haina nyingine tena. Bana, nimeambiwa kuna mjumbe wa serikali. Yuko wapi mjumbe?
Mimi safi.
Tupige na mjumbe vipi? Kumbe ni mjumbe wa serikali ya mtaa?
Tuko hapa kwa ajili ya jambo letu hili, na sisi tuko bega kwa bega na soko la Midizini kuhakikisha kwamba hili soko linachukua ubingwa. Lakini pia mpaka tumeamua kushikana na hao viongozi wa hili soko, kikubwa zaidi hili soko ili hali iliyopo sisi hatukubaliana naye. Lazima liwe soko rasmi. Serikali ina uwezo wa kununua nyumba zote hizi hapa hizi. Muona wanawezesha, linapatikana soko kubwa kabisa hapa. Hatutaki sisi kuitwa genge. Yaani si viongozi kama sisi tunaongoza serikali Midizini. Mama Samia anashindwaje? Mama Samia anaweza, anaweza kila kitu. Mama ashindwi chochote kile.
Wewe unataka ili soko libadilishwe mandhari liwe soko kubwa la kisasa.
Kwa sisi liwe soko kubwa la kisasa, kwa sababu Dar es Salaam bila Manzese haijaitwa Dar es Salaam bado. Lazima ukanyage Morogoro Road ndio ufike sehemu yoyote. Na ndio maana soko letu liliweza kuwatoa Mbagala Market, limewatoa nani wapi hapo Keko Furniture, tumewatoa Karume, tumewatoa nani wengi tumewatoa wachinja kuku pale. Umeona? Kwa sababu gani? Tuna uhitaji wa jambo la soko kwenye Midizini yetu. Lazima lije soko la kimataifa. Wezesha watu wote wanataka kuchukuliwa hela zitolewe, watu wauze nyumba, lipatikane soko. Na ndio maana niko bega kwa bega kama mjumbe wa serikali kuhakikisha jambo hili linasimama imara na soko lipatikane.
Na sasa hivi imekuwa maarufu sana.
Tumekuwa maarufu kutokana tuna uhitaji wa jambo. Tuna uhitaji wa jambo, tunahitaji wa soko, tunahitaji wa timu yetu ifike mbali. Hata mwakani tutashiriki na tunachukua tena ubingwa. Tunakuwa mabingwa kwa sababu tunahitaji wa jambo kwenye Midizini yetu. Lazima lipatikane soko na ndio maana tunahitaji kuwa mabingwa.
Kuelekea fainali Jumapili umejipangaje?
Tumejipanga vizuri sana. Mimi na viongozi wa soko, lakini kiongozi wangu wa serikali ya mtaa Bwana Abasi Abedi Mlisho yuko kasimama bega kwa bega, anapita kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi kote kuhakikisha kwamba anasupport soko letu tupate pesa za Mabibo. Watoto wadogo sana. Haya matunda yote tunayoona yote yanatoka Mabibo. Lakini sisi ndio tunatengeneza pesa kwa sababu ndio chuo cha biashara.
Kule mnachukua mnatengeneza huko.
Tunaenda tunachukua tunauza hapo. Wao kazi yao wanalala tu. Hawajui sehemu gani wapeleke biashara. Sisi tunaenda kuwasaidia kuchukua biashara, tunaleta hapa tunauza, chuo cha biashara. Na ndio maana tunataka soko lipatikane hapa kwa sababu hapa ndio chuoni.
Bana, kutoka Midizini hapo mimi naitwa Vance tu, tutakutana kwenye fainali kati ya Midizini pamoja na washikaji wa Mabibo, yani wamepakana tu. Hawa washikaji bana, sijajua patakuwaje kinesi, lakini shughuli ipo. Kila mmoja anatamba kivyake, lakini ni kutaarifu kwamba leo usiku kipindi cha michezo na Magic kinaruka hapa soko la Midizini na itakuwa ni noma. Tutafanya uchambuzi kuelekea fainali ya Masoko Cup mwaka huu 2023. Tukutane uwanjani.
Stori ilikuwa tukubaliane, tuwalete kona zote, tuwaweke pamoja. Tumewaleta kona zote na mchongo umeitika.
Twende Masoko,
Hii ni Masoko Cup 2023. Bado safari inaendelea.
Wapi tena masoko? Umo ndani ndani ndo tunakuja hivyo.
Sasa mji mzima umechangamka, kila mtu anazungumzia Masoko Cup 2023.
Tunakichapa mwanzo mwisho swali.
Bungi itapigwa, wababe wanachuana kuzisaka milioni 7 kwa mshindi wa kwanza, milioni 5 kwa mshindi wa pili, mashabiki bora, mchezaji bora, mfungaji bora na mbwembwe nyingine kibao. Walete kona zote, tukutane uwanjani.
Masoko, twende masoko.
Kila mtu Masoko Cup 2023.
Walete kona zote.